Sasa leo asubuhi baadhi ya wakazi wa Eastleigh na Mathare walijitokeza kulalamikia hatua ya Eastleigh kufungwa. Kulingana nao, hawana tena eneo la kupata mkate wa kila siku. Hayo yanajiri huku serikali ikitaka wakome kuhama mitaa ili kuepuka marufuku mpya ya kukaa mtaani saa 24 kwa siku 15.
Milio ya risasi ilitanda hewani sawa na vitoa machozi. Hii ni sehemu ya taswira ya leo ya baadhi ya maeneo ya Eastleigh. Polisi walilazimika kuwakabili wakazi waliopandwa na mori. Baadhi yao hawakuogopa kuwatafuta polisi waliko na hata kuwarushia mawe. Wengi waliokuwa wakiandamana ni wakazi wa Mathare ambao wanasema wanaitegemea sana Eastleigh kujikimu kimaisha.
Sasa we are wondering tutaenda wapi na tutasurvive aje? Na sahii mahali tuko, hata hii chakula inakuja kwa wachache.
Hata hivyo, serikali haijalegeza msimamo wa kuifunga Eastleigh.
Some people have decided to sneak out of these areas and to relocate to the neighboring estates. Let me caution that this move is counterproductive and dangerous. This is because if you happen to be infected unknowingly, then you have just transferred the problem to another area.
Serikali imehimiza maagizo yaliyoko yaheshimiwe, ila wakazi wanasema itakuwa vigumu kutokana na uhaba mkubwa wa maji.
Hakuna maji. Na sasa corona inahitaji tunawe mkono kila saa. Sasa tuta maintain aje hiyo usafi kama hatuna maji? Maji ni ya kununua, maji ya kununua unajua sasa hutaweza kunawa kila saa. Sasa tunataka serikali tusaidie, tutolee lockdown, waweke mikakati ingine tuendelee na maisha yetu.
I'm not in support of it because I would have supported it if it was, every estate is locked down on its own. But the problem is that after 14 days, what happens?
If anybody has the notion that the restrictions placed on these two areas are by design, I think that is not the case. It is because they are hot areas that need to be contained, and the same will apply to any other area where our numbers show that some action needs to be taken.
Wakenya wametakiwa wapige ripoti kuhusu yeyote aliyehamia mitaani kwao. Pia wametakiwa wasiwape hifadhi wanaotoka maeneo ambayo yanadhibitiwa kwa ajili ya kuzuia kusambaa kwa virusi vya korona.